Na msikilizaji, kwa muda huu utasikia habari ya kuachiwa uhuru kwa mashehe wawili wa Jumuiya ya Uamsho walikuwa wanashikiliwa kwa miaka 9 sasa katika gereza la Ukonga, Tanzania.
Tunashukuru kwa sisi tumeachiwa, lakini huu ni mwanzo mwema wa busara ya marais wetu, Rais wa Zanzibar na Rais wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu.
Mashehe hao ni kutoka Zanzibar. Wanasheria wanasemaje?
Mashtaka yanafunguliwa tu, wanafanya wanavyotaka, kwa sababu hakuna utaratibu wa kuwadai waliokufanyia kinyume kupitia mashauri ya madai, ingawaje sheria yetu inaruhusu.
Na huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kiongozi wa zamani wa ofisi ya Rais Felix Tshisekedi, Vital Kamerhe, ahukumiwa miaka 13 gerezani. Moja kwa moja tunaanzia katika eneo la Afrika Mashariki ambapo mashehe wawili wa Jumuiya ya Uamsho na Mihadhara ya Kiislamu Zanzibar, Jumiki, waliokuwa wanashikiliwa kwa miaka 9 sasa katika gereza la Ukonga, Dar es Salaam, hatimaye wameachiwa uhuru jana jioni baada ya kesi yao kukamilishwa kwa njia ya kiteknolojia, huku wakipewa masharti makubwa katika kuachiwa kwao. Mwandishi wetu Salma Said amefika nyumbani kwa mashehe hao na haya ndiyo yaliyojiri.
Taarifa za kuachiwa mashehe hao wawili kati ya 51 zimeanza kusambaa majira saa 11 alfajiri baada ya kiongozi wa mashehe hao Sheikh Farid Hadi Ahmed kuonekana akisalisha sala alfajiri katika msikiti wa eneo la Betras mjini Unguja, jambo ambalo limewashangaza wananchi wengi ambao wamesali hapo. Baadhi ya taarifa kwenye mitandao zilipoanza kusambaa, niliwatafuta walipo, kila mmoja alipelekwa katika eneo lake ambalo si la kawaida. Nilianza kuonana na Sheikh Farid Hadi Ahmed na hapa anaelezea namna walivyoachiwa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiufupi tunashukuru kwa sisi tumeachiwa, lakini huu ni mwanzo mwema wa busara ya marais wetu, Rais wa Zanzibar na Rais wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu. Wamefanya busara kubwa sana kuondoa hii hali ya mtanziko ya muda mrefu sana wa hii kesi.
Kesi yao iliendeshwa kwa njia ya mtandao. Baada ya kumaliza kesi, walipelekwa uwanja wa ndege kwa ajili ya kufikishwa Zanzibar, na walipotua tu waliulizwa hivi. Sheikh Mselem anaeleza.
Kupitia video. Na tumechukuliwa gerezani jana usiku.
Aha. Eh,
Magharibi na Isha tumeswali pale pale gerezani, tumechanganya.
aha.
Kwa baada ya kuswali magharibi tumetoka zetu tukaja zetu airport.
Ala. Mhm. Airport.
Airport tumeingia kwenye ndege, ilikuwa iko faragha nje na muonekano wa watu, tusionekane yani.
Aha.
Tumekuja zetu hapa, tumefikia VIP ya zamani ile.
Ndio, ndio.
Ndege imekaa peke yake, hakuna mtu zaidi ya wenyewe.
Aha.
Na tulivyotoka pale, kila mmoja kaingia kwenye gari lake, anaulizwa nikupeleke wapi?
Sawa.
Mshairi, nikupeleke kwa mke wa kwanza, wa pili, wa tatu. Nikamwambia kwanza naenda kwetu, muda mrefu sijafika, nikasome matatizo ya kutatua nitatue na mengine, alafu ndo nitaanza tena kwenda majumbani kwangu.
Ah. Sawa sawa. Taratibu hizo.
Kwa hiyo ndo ilivyokuwa, hatujapewa waraka wote isipokuwa kilichofanyika.
Sawa. Sawa. Basi
Abdallah Juma ni miongoni mwa mawakili 9 wa mashehe hao. Anasema yeye na mawakili wenzake wote hawana taarifa ya kusikilizwa kwa kesi hiyo, ila wanashukuru kuwa wameshatolewa.
Tuko na nyinyi almost miaka 9, na sisi Dar es Salaam kwangu mimi si mbali, nikitakiwa on the spot njoo Dar es Salaam. Imefanyika zooming. Bahati nzuri wenzangu wapo Dar es Salaam, mimi nilioko huku sikujulishwa. Na simu za kisasa ambazo naweza kuconnect na mimi nikashiriki, lakini hayo wenzangu watafuatilia.
Hivi karibuni mkurugenzi wa mashtaka DPP Sylvester Mwakitalu aliwatembelea na kuwahoji mashehe hao. Salma Said, DW, Zanzibar.
Tunasalia hapo hapo katika habari hii iliyozusha mjadala mkubwa nchini Tanzania tangu alfajiri ya leo ya kuachiwa uhuru kwa mashehe wawili wa Jumuiya ya Uamsho na Mihadhara ya Kiislamu Zanzibar miongoni mwa 51. Nazungumza na mwanasheria mkongwe ambaye pia ni rais wa zamani wa chama cha wanasheria Zanzibar, Awadh Ali Saidi. Ipi kauli yake baada ya hatua hii iliyopigiwa kelele kwa muda mrefu na jumuiya yao?
Upande wa jamhuri unapofika wakati ukawa hauna, kwa sababu wao ndio wanaopeleka kesi mahakamani. Kwa hivyo unafika wakati unapoona kwamba hatuna interest tena ya kuendelea na kesi hii, ni utaratibu wa sheria unaowapa wao mamlaka kuweza kufuta mashtaka. Kwa hivyo hapa sio kwamba wale watu kama wamesamehewa au vipi, hapana, ni kwamba unakuwa umeachiwa huru.
Aprili 23 mwaka huu imeelezwa kwamba Mahakama Kuu iliwafutia mashtaka 14 baada ya kubainika kwamba mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza mashtaka hayo kwa kuwa makosa ya wanayotumiwa Yanadaiwa kutendeka Zanzibar.
Ndio.
Hoja hapa ni kwa nini yakaletwa Tanzania bara? Kulikuwa na dhamira gani?
Ukweli ni kwamba suala hili limepigiwa kelele sana kwamba hakukuwa na uhalali wa kisheria wa washtakiwa kukamatwa Zanzibar wakasafirishwa wakapelekwa katika mamlaka za Tanzania bara, kwa sababu Zanzibar ina mahakama zake, Zanzibar ina magereza yake, Zanzibar ina mwendesha mashtaka mkuu wake, Zanzibar ina mwanasheria mkuu wake, Zanzibar ina sheria zake za jinai, Zanzibar ina sheria zake za usimamizi wa uendeshaji wa makosa ya jinai ambazo zote ni tofauti. Hata polisi ni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini inapokuwa Zanzibar inasimamia sheria ya jinai ya Zanzibar na sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ya Zanzibar, sio ya Tanzania nzima. Imepigwa kelele nyingi kwamba yale hayakuwa ni mambo yenye uhalali wa kisheria. Kuwachukua hapo ukawapeleka Tanzania bara, unawapeleka katika mazingira mengine, ni kuwapa adhabu kabla ya adhabu, kwa sababu na sio unawapa adhabu wao, kwa sababu wao umewadhibiti ndani, lakini wanakosa hata zile huduma ambazo mtuhumiwa anastahili kupata, kama kupata chakula kutoka kwa familia yake, kupata nguo kutoka kwa familia yake, kutizamwa na wanafamilia yake. Lakini leo familia yenyewe ihame Zanzibar ikasafiri ende Tanzania bara kuwaona watuhumiwa wao.
Sasa je, kwa miaka yote hiyo kukaa kizuizini, endapo wote sasa watakuwa nje ya kizuizi, watapata fidia gani au kuna haki gani zitawaongoza baadaye?
Kuna sheria za madai ambazo zinaruhusu mtu yoyote ambaye anaona hakutendewa haki katika mwenendo wa mashtaka ya kijinai, unaweza kwenda ukadai kupitia sheria za mashauri ya madai. Kwa mfano, unapomkamata mtu bila ya sababu ya msingi, ile kumkamata anaweza kwenda kudai kwamba umemkamata bila sababu ya kisheria. Ukimweka ndani visivyo halali, yani wanaita ile wrongful imprisonment, unaweza kwenda kufungua madai ukadai fidia. Vile vile ukimshtaki mtu bila uhalali, wanaita malicious prosecution, anaweza akaenda akafungua kesi ya madai kudai fidia.
Ni Awadh Ali Said, aliwahi huyu kuwa rais wa chama cha wanasheria huko Zanzibar.
DW tunavuma kwa kishindo.